Yesterday when I was praying, this story was just so powerful in my heart that in an hour that you do not expect, in an hour that you do not expect anything, haujaombea chochote, haujaweza kusema chochote, Mungu anatumana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. In that hour, when you're just not expecting anything, you have not even said anything, kumbe God ashakuonea favor. When I look at the story of Mary, this is a very powerful story. This girl is just a virgin girl, mwanamwali, bikira tu ambaye anangoja, hajui kile ambacho kinaendelea, lakini mbingu ishampangia. This is so powerful. Mbingu ishapangia kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitafanyika. Kikishaanziwa kuahidiwa na manabii kutoka kwake Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tunakuja kwenye kitabu cha Mika. Kabla tuje kufika kwake Mariamu, yeye hakuwa anajua kwamba kuna kitu Mungu ameshakipanga. Yeye anakaa na mbingu ikamuwazia na ikasema kwamba sasa malaika shuka ukaweze kuupeleka ujumbe, maana kuna mmoja ambaye ameonewa neema machoni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray this morning that heaven will conspire to surprise you even when you're not expecting. Mary was not expectant. She had never prayed. She had never waited. She has never even expected or even thought about being a mother of the King Jesus. She has never, hajawahi fikiria, hajawahi ona, hajawahi kujihisi yeye mwenyewe kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika. Lakini Biblia inasema kwamba mwezi huu uliofika malaika akaweza kutumwa kwa mji huu ambao amepumzika msichana aliyengoja, lakini yeye hajui kama kuna kitu ambacho mbingu imeweza kuwazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu imekuwazia mema leo mwanainuka. Mbingu imekuwazia mema wiki hii. Imetumana ukaweze kusikia, imetumana ukaweze kuletewa neema, imetumana ukaweze kuletewa majibu ambayo hata wewe mwenyewe haukuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.